Start off with over 5 million Kenyans already registered in Huduma Namba program. Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i was at the lakeside city of Kisumu to have himself registered under the National Integrated Identity Management System, also known as NIMS. Matiang'i, who was accompanied by Kisumu Governor Professor Anyang' Nyong'o, said time was up for Kenyans to face inconveniences brought about by having several identification documents and embrace NIMS. He also promised to deploy more security personnel in the conflict-prone borders of Kisumu, Nandi and Kericho counties.
Ikiwa unataka kuchukua pasipoti uenda Ulaya, hii atakusaidia. Na hii ni njia rahisi sana kufanya chochote kama mwananchi wa Kenya. Tuko pamoja?
Tunataka wananchi wetu badala ya kubeba mfuko wa kadi, kitambulisho, NHIF, driving license, NSSF, chama card na kila kitu, kuna namba moja tu ambayo inakusaidia kupata huduma, na hiyo ni Huduma Namba. Kuhusu usalama pande ile ya Moroni, vile tutaongeza police stations pale, tutaleta kikosi cha RDU pale na anti-stock theft pande ile, kuhakikisha kwamba mahali ya mpaka kati yetu na majirani zetu, mambo ya kupotea kwa mifugo na mambo kama hayo tunaangalia kabisa, na tutashirikiana kabisa sisi wote.